Iyo, moja kati ya story ambazo inabidi uishi nayo siku ya leo ni kwamba Mo Dewji tayari kaeshaji multiply by zero kuweza kuitumikia Simba kama mwenyekiti wa bodi. Sasa ni kwamba ameandika hivi: ni aibu Simba kutoshinda baada ya kulipa mishahara inayokaribia bilioni 4 kwa mwaka, najiuzuru kama mwenyekiti wa bodi na kubakia mwekezaji. Simba nguvu moja, nitatia nguvu kwenye kuendeleza miundombinu na soka la vijana, Mo Dewji. Baada ya Simba kufungwa fainali ya Mapinduzi Cup 1-0 dhidi ya Mtibwa, ambayo mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Amani huko Zanzibar. Kikubwa kabisa ni pale ambapo watu wameweza kwenda mbali na kuanza kumuomba Mo aweze kurudi, asifanye hivyo, kitu ambacho amewafanyia sio, na ameamua kujiuzuru. Hii sababu kubwa imetajwa kwamba ni ukosefu wa matokeo, mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri katika klabu ambayo amekuwa ni mwenyekiti wa bodi yake ambayo ni Simba Sports Club. Lakini baada ya kuwa issue hiyo imepostiwa, maoni ya Watanzania yalikuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusogeze moja kwa moja katika baadhi ya maoni ya Watanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Cleophas Thomas kasema mwenyewe ajiuzuru tu, akijiuzuru tunasajili Mo mwingine, ni tunalea au mnasemaje wana Simba? Mtu mwingine akasema bado tutaona vichaa wengi. Mtu mwingine kasema mimi nakubaliana kabisa, maana wanampa hasara tu. Mtu mwingine kasema mwambie zamu ya kujiuzuru nitakuwa mimi, maana ombaomba wataongezeka. Mtu mwingine kasema amechelewa sana. Mtu mwingine kasema nani aliwatuma wamfukuze kocha wetu Patrick Aussems na bado wakataka wamrudishe. Mtu mwingine kasema Muhindi atakufa kwa pressure bure, Bongo hakuna soka, pesa zako kaongeze nguvu kwenye viwanda vyako vya chemical. Mtu mwingine kasema sasa hata kama au kubaliane naye atafanya nini wakati yeye mwenyewe kashaamua. Mtu mwingine kasema aende zake, Gaba Choli huyo, Simba ilikuwa na itaendelea kuwepo, mbona ilimshinda timu yake binafsi Afrika Lioni, sembuse Simba kwenda huko. Mtu mwingine kaweka comment ambayo siwezi kuisoma hewani. Mtu mwingine kasema tunacheka kwa dharau, mpira sio hasira. Mtu mwingine kasema kabisa timu ishachoka. Na mtu mwingine kasema kwa hiyo timu isiposhinda inahusiana na nini mishahara, acha pressure Mo. Hii comment ya mwisho kasema safari ni hatua, huyo ndio ameanza safari ya kujiondoa Simba, siku Simba ikikosa ubingwa wa ligi na yeye ndio safari. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzitoa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya Mo kuweza kujiondoa katika ile timu ambayo alikuwa yeye ni mwenyekiti na alikuwa akisimamia vitu tofauti tofauti ikiwemo kutoa mishahara kama aliyosema kwamba kwa mwaka mzima alikuwa akitoa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kulipa mishahara vijana. Watu wengi wachokozi katika mitandao ya kijamii wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda ile issue ya Kagere ya kuhusiana na Ilizi ndio imeweza kumuondoa Mo, licha kwamba Simba wamekuwa ni watu ambao wanakosa baadhi ya mechi, lakini isingekuwa ni sababu ya haraka tu ya kuweza kumuondoa Mo katika ile kamati, ye kuwa mwenyekiti wa kamati ya Simba. Lakini kikubwa watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba hawa ni watu ambao ni wakorofi katika mitandao ya kijamii. Waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kwa sababu kuna issue ambayo iliweza kuzuka siku kadhaa zilizopita ikimhusisha mke wa Stamina kuwa aliweza kudeti na mchezaji wa Simba. Sasa watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kwa sababu Mo ni mtu ambaye ni muumini mzuri wa dini na aliona kwamba hajapendezwa na hii tabia ambayo ni kama ukosefu wa nidhamu kwa mchezaji kwenda kuvunja ndoa ya mtu mwingine. Hizo ni baadhi ya shutuma ambazo zimekuwa zikitolewa katika mitandao ya kijamii kuweza kusababisha huenda zikawa ni sababu ambazo sio sababu za moja kwa moja, huenda zikawa ni sababu ambazo zimeweza kuchangia kwa Mo kuweza kujiondoa katika kamati ya Simba. Maoni kweli ni mengi katika mitandao ya kijamii, wengi walikuwa wakionekana kabisa wanamhitaji bado Mo aendelee kufanya mambo katika hii klabu ya Simba, lakini yeye amesema atabaki kama investor, kama mwekezaji na ataendelea kuwaendeleza vijana au academy ya Simba. Mimi najua na maoni kuhusiana na hilo, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.